There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Mmeshindaje? By the way, mimi nimeshinda salama, nimekuwa kanisani, nimeondoka for lunch kidogo. Na watu wangu, hapa there are some things that we need to put clear. For sure this mission ya kumwokoa huyu maid wa Senior Dave inaonekana kuwa so difficult. Ni ngumu, my people, ni ngumu. Unajua sometimes we need to say the truth. Ni lazima tuambiane ukweli. This mission is not easy. Na ukiangalia even that environment ambayo Officer Jared na Senior Dave wameenda, it's not a friendly environment at all. It is not. But my people, with God on our side, I know everything is going to be possible. Kila kitu inaenda kuwa sawa, watu wangu. Hata kama inafika mahali tunaangalia tunaona hali zinachanganya, mambo yanakuwa magumu. But kuna kitu moja kabla sijaweza kusema chenye kilinileta hapa. I need to say this, my people. Manake nimeona hata from the comment section the way watu wanaandika messages. Yaani ukijaribu kuangalia every view ya kila mtu, watu wengi hapa wanaangalia what is going on kwa hii mission ya kumsaidia huyu maid wa Senior Dave. Na kila mtu ako na maoni yake. Kila mtu ako na maoni yake. Na hakuna kitu mbaya kama wewe, for example, wewe ndiye kiongozi mahali fulani, alafu watu ambao unawaongoza kila mtu akuje na maoni yake. Huyu anataka hivi, huyu anataka hivi, yule anataka hivi, kila mtu na maoni yake. Halafu wewe kama mwenye uko hapo kama pairing, ujaribu kusikiliza maoni ya kila mtu na unataka ufanye kuridhisha kila mtu. My people, it will be very difficult. Na hicho ndicho kilifanya Moses wa Biblia akachukua the Ten Commandments zenye alipewa na Mungu, pa akaanguza chini na akachoka na wana wa Israeli. Hata katika mlima alipoambiwa appoint mlima, mlima utoe maji wao wakunywe, lakini walikuwa wamempatia kazi ngumu. Kila mtu anaongea yake, mara ulifanya nini, kila mtu anamlaumu, mara wewe ulitutoa huko mahali tulikuwa tunakula nyama na masamaki na nini, umetuleta hapa jangwani tunakufa sijui nini. Lawama zikawa ni mingi mpaka zikafanya Musa na yale mambo ambayo walikuwa wanafanya yote yakafanya Musa akawa na hasira mingi sana. My people, hapa sasa ni kwa nini nimesema hivyo? Hapa sasa tuko na mtu ambaye ni kiongozi, ambaye ni pairing yetu sisi wote, ambaye tunamwangalia. Who is Senior Dave? Don't expect Senior Dave achukue maoni ya kila mtu vile unavyotaka, vile ninavyotaka, vile vile mwingine anataka na mwingine na mwingine. Senior Dave achukue maoni ya hao watu wote ayafanyie kazi. Haitawezekana ndugu zangu. Maana hapa kuna wengine wanaambia, oh Jared, utakufa. Jared ukienda utakufa. Jared achana, nenda ulinde watoto wako. Sijui kama unapenda bibi yako, enda ukae na yeye. Haya, kuna wengine watamwambia Senior Dave, go on. That is your maid. Msaidie. Mamake anasikia uchungu mahali yuko. Haya, kuna wengine wanamwambia, oh Senior Dave, chana yenyewe, chana nilikuwa naangalia. Senior Dave, sasa wewe ulipata babako umetulia, ukaacha kumtafuta maid wako. Watu wakazungumza. Haya tena leo ambavyo Senior Dave ameenda kutafuta huyo maid, wengine wanasema oh, hata ungeacha utakidnapiwa, Utafanya sijui nini, hapo ni papaya, ungeenda, achana na hizo vitu. Hey. Nyinyi sasa mnafikiria huyu kiongozi atafanya nini? Boswa, mimi najaribu tu kuuliza, manake hiyo ni kitu ambacho nimekiona kwa comment section, mahali watu wako hapo vile wana, yani those few of the viewers vile wanavyosema hapo chini. Maoni ni mengi na kila mtu na maoni yake. For sure Senior Dave akijaribu kufuata maoni ya kila mtu, maana for example mimi nimemuadvise Senior Dave, nimemwambia Senior Dave fanya hivi na hivi na hivi. Akifanya ina maana ameniridhisha mimi kwa sababu amefanya chenye nilimwambia, yeye itafaulu ama asifaulu. Sasa Senior Dave akijaribu kuridhisha maoni ya kila mtu na kila mtu asikie ameridhika, havitaenda ndugu zangu, havitaenda. Kile kitu ambacho tunafaa kufanya, kile kitu ambacho sisi sote hivi kama watazamaji, yeita uko wapi, uko sehemu gani, unaangalia maoni yako ni gani, kuna kitu moja ambayo tunafaa kufanya ambacho kitakuwa ni cha muhimu sana kuliko kulaumiana, kuliko kupeana pressure, kuliko kumtia hasira Senior Dave. Maana kama umewahi fanya kazi mahali fulani, maana watu wengi huwa wamefanya kazi hapa na pale, halafu upate kuna mahali kuna pressure, kuna kazi yani unapewa, lakini ule msukumo uko hapo. Oh, fanya hivi, huku fanya hivi, huku enda wapi, nenda mbele, nyuma, nini nini, yani unasikia umekorogwa mpaka kichwa, unasikia kichwa. Unaweza ukaona kama ni kazi rahisi ya kuongoza watu, lakini vile watakukoroga kichwa, utafika mahali umekaa hivi unajiuliza, ni mimi? Maana unasikia kichwa kinaenda hivi juu ya ile kelele kelele, huyu anataka hivi, huyu anakuongeleza, huyu anakupeleka huko, huyu anakupeleka mbele, huyu nyuma. Hey, hard work. Nakwambia mtu wangu, wapendwa, honorable members wa Amanya Media, there is something ambacho tunaweza tukasaidia Senior Dave nacho. We need to give Senior Dave support. Inafaa tumpe support ya njia yeyote ile, more included prayers. We need to pray for Senior Dave mpaka tumuombee sana, manake hiyo ndio kitu common ambacho tunaweza tukafanya na tukawa tumemsaidia Senior Dave badala ya lawama. Maana for example, mimi nimwambie Senior Dave, ukipata Charles yule ambaye alikidnap that maid, shoot to kill, na ofisa Jared yeye amemwambia the bullets ambazo tuko nazo hapa they are rubber bullets, wewe shoot, mtu ataumia, lakini we are not here to kill. Na ni kweli ukiangalia from the other hand it's not good to kill, lakini mimi nimwambie Senior Dave shoot to kill, shoot to kill, halafu asipo shoot to kill wale criminal in case wamemgeukia, mimi nianza kumwambia oh, nilikuambia huku nisikia, wewe ni mjinga, sijui umefanya nini, wewe ni ovyo, ujipendi, unataka huku waua kwa sababu unataka wakuje wakuue, sijui nini. It is not good, haitakuwa vizuri. And my people, for sure, mimi vile ninavyoangalia haitakuwa vizuri. Kile chenye tunafaa kumfanyia Senior Dave, wacha tumpe support yeye wanapotoka huko nje on the ground. Yes, ana advice kupeana, it has no problem, but it is not a must that Senior Dave afanye chenye tumemuadvise. Maana sasa yuko kule na ofisa wao ndio wako on the ground, they are the one who are feeling how is the ground. Wao ndio wanajua uchungu wa kule ambako wamekanyaga.
So kila kitu ambacho tunafaa kufanya, we need only to pray for those people. Tuwaombee na Mungu awasaidie, Mungu awatie nguvu, waendelee mbele with what they have planned to do, so that their plan ile ambayo Mungu amewadirect akaonyesha do this plan iweze kuwa successful. Kama umeamua it's to use rubber bullets, let them use that. Ile kitu sisi tunataka is only success. Whether they kill or they don't kill, whether they go and steal that lady or anything, bora success is what we need. My people, mbarikiwe, tuendelee kuombea team Senior Dave, and I believe everything is in control. God is there na mambo itakuwa sawa. Mbarikiwe pia wale wenye mmesubscribe, mmelike, mmeshare. I really appreciate and I love you people. Mbarikiwe pia, na kama hujasubscribe tafadhali usifanye hivyo. Mungu atakubariki pia. Muwe na wakati mwema.